Kumekuwa na malalamiko mengi kuhusiana na goli la pili la Azam FC, goli la Fei Toto katika mchezo wa dabi ya Dar es Salaam ambapo Azam FC ilifunga Yanga magoli 2-1. Watu wamekuwa wakilalamikia wakidai kwamba goli la Fei Toto ni offside. HTM News tunapewa nguvu na Saidi Aluminium ambao unaweza kuwatafuta kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Wachambuzi wengi wamebainisha kuhusiana na goli la Fei Toto. Wengi wamepishana katika hoja zao. Kuna huyu Anwar Binde, yeye anasema ile ni clear offside, lakini mzee wa Zandani Ricardo Momo anasema no offside. Lakini huyu hapa Anwar Binde, yeye anasema ni matatizo ya kibinadamu, ile ni clear offside, huku akisindikiza na picha ambayo unaitazama hapo. Yeye anasema kwa marudio ya video, lile goli la pili la Azam lilikuwa ni offside, japo kwa matatizo ya kibinadamu refa aliona sio offside. Huyu ni Anwar Binde, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, lakini kwa upande wake Ricardo Momo, lakini pia na yeye anafanya kazi katika kituo hicho hicho, yeye anasema no offside pale, ile ni clear kabisa goli. Yeye amesema no offside, kwa jicho langu la kibinadamu hapa hakuna offside, tupia jicho lako kwa mstari mwekundu kwa beki wa mwisho yule, kwangu mimi hili ni goli halali. Hii ni nukuu ya Ricardo Momo akibishana kabisa na wale ambao wanadai kwamba goli la Fei Toto ni clear offside kwa mujibu wa picha ambazo wamebainisha hapa katika mitandao ya kijamii, watu wakionyesha katika picha hiyo mchezaji wa Azam akiwa mbele kabla ya mpira kutoka. Na katika muvu hii ilizaa goli la pili, goli la Azam FC, goli ambalo liliwaua Yanga na Azam FC kuchukua pointi tatu muhimu na kurudi nafasi yake ya pili katika msimamo wa ligi kuu, huku wakiondoa Simba ambao walikuwa wanashikia kwa muda nafasi hiyo ya pili, lakini Yanga bado anaongoza ligi licha ya kufungwa na Azam FC. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.